Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad, ama hakika furaha yangu usiku huu wa leo haina mwisho. Na kwa nini nisiwe na furaha kiasi hicho, ambapo leo nimekaa juu ya mimbar ambayo alikuwa akikaa juu yake Asadul Mimbar wa Farisul Mimbar wal Kalima Shaykhuna al-Jalil Sheikh Nasr hafidhahu Allah ta'ala wa ja'ala kulla ma qama bihi fi mizani hasanatihi. Furaha yangu inazidi zaidi baada ya kuona nyuso zilizonawiri mbele yangu, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza katika msikiti huu ambao ni msikiti mkongwe kabisa, msikiti unaofahamika kwa harakati za kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Innana fi hadhihi al-lailati al-mubarakah sanaishu ma'a hadithin wahidin min ahadithi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya usiku huu wa leo, kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Kwanza kabisa ni hadithi ambayo iko sahihi, haina shaka. Pili, hadithi iko wazi kama vile uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mbingu. Alhadithu rawahu al-Imamu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Kwanza kabisa ameipokea al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake kilichokuwa maarufu As-Sunan al-Kubra, ni hadithi nambari 1987. Pia ameipokea al-Imamu al-Hakim fil Mustadrak katika kitabu chake kilichokuwa maarufu kinachoitwa Al-Mustadrak, ni hadithi nambari 309. Pia hadithi amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, ni hadithi nambari 3009, na ukatazame vile vile katika Al-Mu'jam Al-Awsat kwa nambari 4757. Ni miongoni mwa wasia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi hajjati alwadaa, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hija yake ya kwanza na hija yake ya mwisho, jina Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga kwa Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa wasia alizotoa, miongoni mwa spichi za kimataifa alizotoa katika viwanja vya Arafa, alipata kusema taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Wa fi riwayatin taraktu fikum ma in i'tasamtum bihima lan tadillu ba'di abada.
Kitab Allahi wa sunnati, kitab Allahi wa sunnati. Miongoni mwa wasia zilizo nzito kabisa zilizopitia katika atharu famil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lisanu halihi, lisanu halihi, kana kwamba alitaka kuambia ya kuwa lam atruk lakum dananir wala darahim wala dolarat wala rialat, kana kwamba anataka kuambia umma wake, sitokuachieni fedha, sitokuachieni dinar wala darahim wala rial wala dolar wala shilingi. Kitu ambacho mimi ninakuachieni leo hii, urithi ambao ninauachia umma wangu kunirithi mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema nimekuachieni vitu viwili, mkiwa tayari kushikamana navyo, mkiwa tayari kuving'ang'ania, mkiwa tayari kuvikombatia, ama hakika hamtopotea baada yangu milele. Allah, alhallu arrujuu ila alkitabi wasunnati ayuha almuslim. Suluhisho ndugu Muislam, popote pale ulipo katika ulimwengu huu wa sasa, suluhisho ili tufanikiwe Waislamu wa zama hizi ni kukamata vitu viwili tu, kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Nimekuachieni vitu viwili, mkiwa tayari kushikamana navyo hamtopotea baada yangu milele. Thumma taammal ma'iya ayuha almuslim, na kutaka ndugu yangu Muislamu uwe sambamba na mimi katika kuisindikiza hadithi hii tukufu takatifu, hadithi iliyo sahihi. Katika vitu viwili ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuachia, ametamka la kwanza, anasema kitab Allah, kitabu cha Allah. Walidhalika jaa fi kitabi shaykhina aljalil Bukhari al-asr al-allama Nasiruddin al-Albani fi adabi az-zafaf, imekuja hadithi iliyo sahihi au zimekuja ibara zilizo sahihi katika kitabu cha Adabu Zafaf, kitabu kilichotungwa na mwanawachuoni ambaye wanawachuoni wa karne hizi wamempa kunya na nickname, wamemuita Bukhari wa zama hizi. Innahu al-Albani ayuha al-muslim alladhi sahaha wa kharraja wa da'afa rahimahu Allah ta'ala wa rahima jami'a ulamaina. Allah amrehemu yeye pamoja na wanawachuoni wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Katika Adabu Zafaf anasema ma zala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma' ala al-qiyas. Angalia mtiririko, angalia nidhamu ya dini yetu. Anasema maimamu wote hawa hawakuwa Wenye kuacha kuitanguliza Qur'ani kwanza kabla ya sunna, alafu sunna inashika nafasi ya pili, alafu ijma' ya ulama inashika nafasi ya tatu, alafu qiyas inashika nafasi ya nne. Fala yajuzu lilmuslim an yuqaddima sunnata ala alkitab. Hivyo basi ndugu yangu, huna budi ya kuelewa ya kwamba hutakiwi Muislam kutanguliza sunna kabla ya kitabu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ametanguliza kitabu cha Allah kisha sunna zake. Alkitab, Alquran. Fama maana kalimatu alquran? Nini maana ya Alquran? Yaqulu ulamau lumma alquranu ma'nahu alqiraa. Qurani, neno hili la alquranu maana yake ni kisomo, ni usomaji. Wakachukua istinbat katika suratu Dahri, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu. Fa idha qara'nahu fattabi' qira'atahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akiipenda Qur'ani, akitaladhadh kwa Qur'ani, ilifika sehemu akawa anapupa na Qur'ani, akaambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anah, hakika juu yetu sisi ni kuikusanya kukuletea wewe na kukusomesha. Fa idha qara'nahu, tutakapokusomea, fattabi' qur'anah ay ittabi' qira'atah, nawe ufate kisomo chake au usomaji wake. Qur'ani maana yake usomaji. Amma katika istilah, alqur'anu huwa kitabu Allahi almu'jiz almunazzalu ala alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almuta'abbadu biqira'atihi alladhi laysa bimakhluqin. Katika istilah, Qur'ani ni kitabu cha Allah kilichojaa ndani yake muujiza za hali ya juu, kitabu ambayo kusoma kwake ni moja katika ibada, tena ibada zilizokuwa kubwa, kitabu ambayo hutumika katika baadhi za ibada zetu, kitabu ambacho kimeteremshwa direct kutoka mbinguni na wala haikuumbwa. Walidhalika fi zamani imami ahli sunna wal jamaa Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala wa rahima jamia ulamaina. Ahmad ibn Hanbal katika mtiririko wa maimamu wanne walio maarufu, yeye alikuwa ni imamu wanne, ambapo kila mmoja alikuwa ana kunya, nickname. Kunya ya Abu Hanifa kama imamu wa kwanza katika maimamu wale wanne alikuwa akiitwa faqihu al-umma, hatta qila fi haqqihi alfuqahau iyalu Abi Hanifata, mpaka wanawachuoni walifika sehemu wakasema watu wa fiqhi wote ni watoto wa Abu Hanifa. Imamu wa pili, Imamu Dari al-Hijra, alladhi qila fi haqqihi la yufta wa malikun fil madina, si ruhusa kutoa fatwa ovyo ovyo Wakati Imam Malik anaishi katika jiji la imani Madina. Ama imamu watatu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, ambaye kunya yake au nickname yake alikuwa akiitwa Nasiru Sunna wa Qami'ul Bid'ah, mwenye kunusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad na mwenye kuteketeza bid'a zote. Ama imamu wa nne Ahmad ibn Hanbal amekuwa mashuhuri kwa jina hili, Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa. Laqad udhiba hadha al-imamu al-jalil kama taarifuna ayuha almuslimun. Imam huyu aliadhibiwa katika kipindi chake, palitokea mtihani. Khalifa aliyopo zama hizo ibtala almuslimina walulamaa fi asri fi qadiyati alquran, katika qadhiya ya Quran, mpaka wengi katika ulama kwa kuhofia adhabu na kuzidiwa walithubutu kusema alquranu makhluqun, Qurani imeumbwa. Lakini Ahmad ibn Hanbal aba, alikataa katu katu, akawa thabiti kama jabali, hatta udhiba wasujina, mpaka aliadhibiwa na kufungwa, mpaka Imam Shafi'i siku moja alipita katika mji ule, naye akakamatwa, akaambiwa ma taqulu fi qadiyati alquran, unasemaje kuhusiana na qadhiya ya Quran? Ahuwa makhluqun am munazzal, Qurani imeumbwa au imeteremshwa? Shafi'i alichomoka kidumedume kwa kutumia hikma za hali ya juu, akasema hadhihi al-arba'a makhluqa, hizi nne zimeumbwa, huku akionyeshea vidole vyake vinne, ambapo yule khalifa amiri akaelewa Taurati, Zaburi, Injili na Qurani, fa atlaqa saraha, akamwacha akiwa huru. Kumbe yeye moyoni anakusudia vidole hivi vinne vimeumbwa. Wakati mwingine Muislamu kuchomoka kwa hikma inatakiwa. Shafi'i kachomoka hapo, hakusema ya kuwa potelea mbali, wache niadhibiwe kwa ajili ya Qur'ani, hii ndio jihadi, wache nami nifungwe, Qur'ani iwe hujjatun liya siku ya kiyama initetee. Japo kuwa angelifanya pengine angepata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, chungeni nafsi zenu msije mkazipeleka katika maangamizi nyinyi wenyewe. Hii ni taarifu ndogo ya Qur'ani, ndugu zangu. Urithi wa kwanza aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala عنده مقالة قديمة جميلة ما زالت ولم تزل وستظل إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Ni maneno ambayo yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Katika kitabu chake cha Al-Muwatta alikuwa akipenda kusema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Umma huu wa mwisho, umma huu wa karne ya science na teke inayokujia, karne ya 21, ili wafanikiwe, ili wanyokewe, ili dini yao ifanikiwe, wapige hatua kidini na kidunia, hawatofanikiwa mpaka wafuate zile sera zilizopelekea umma zilizopita kufanikiwa. As-salafu salih, wema waliopita walifanikiwa. Walidhalika katika suratu Al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljilu alawwal, kizazi cha kwanza kabisa ambacho mimi na wewe Tumelazimishwa na kuelekezwa kufata mienendo yao. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla. Yeyote ambaye hatokuwa tayari kufuata njia ya waumini wenzake as-sahaba wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, Allah anasema tutamuelekeza huko huko anakokwenda katika upotovu wake. Kwa hivyo sisi tumeamrishwa katika Suratul Baqara, Allah jalla fi ulah aliposema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, fa in amantum bihi, fa in amanu bimithli ma amantum faqad ihtadaw. Ikiwa sisi wa nyuma tutaamini imani ile kama ya masahaba, kwa mfano walivyoamini masahaba, ndipo tutakuwa tumeongoka. Ikiwa imani zetu hazikufanana na wao, hatukuamini kama wao, uongofu wa Allah bado haujatufikia. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Majmu' fi al-Mujallad al-Awwal biraqam 38, mjalladi wa kwanza Al-Majmu' lin-Nawawi nambari 38, ana makala yaliyo mazuri kabisa. Anasema kana salafu la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa hawako tayari kufundisha fani ya fiqhi au fani ya hadithi isipokuwa kwa yule mwanafunzi aliyehitimu Qur'ani hifdhan, kwa kuhifadhi. Walidhalika thabata anna al-Imam Ahmad idha jaahu talibu ilmin yuridu an ya'khudha minhu ilma al-hadith ikhtabarahu fi al-Qur'an, fa idha wajadahu aliman fi al-Qur'ani wa illa qala lahu irji' wa ta'allam al-Qur'an. Ahmad ibn Hanbal imethibiti kwake akija mwanafunzi, kwa sababu alikuwa ni muhaddith, anataka kujua hadithi, ilmu الرواية والدراية, ilmu الرجال, ilmu zote zinazohusiana na fani ya hadithi, alikuwa akimpima kwanza katika Qur'ani. Akimkuta Qur'ani yake bado haijatengamaa, anamwambia wewe si bado sio wa kusoma vitabu, rudi kwanza ukasome Qur'ani na ukaihifadhi, ndipo uje uingie katika ilmu zingine. Na ndio maana ukisoma historia ya maimamu wanne utakuta Imamu Shafi'i mama yake alimhifadhisha Qur'ani yote kabla ya kubaligh. Ahmad ibn Hanbal kadhalik, Ibn Taymiyyah kadhalik, Ibn Nani kadhalik, walianza na Qur'ani. Na ndio maana Ibn Abdul Barr katika kitabu chake kinachoitwa Fadailul Quran ukurasa wa 33 anapenda kusema al-ilmu manaqil wa rutab wa darajat. Ilmu jamani ni hatua baada ya hatua. Ilmu jamani ni daraja hadi daraja nyingine, step baada ya step. La yambaghi taaddiyaha, hatakiwi mtu kuruka zile nidhamu za kiilmu. Faman taaddaha faqad taadda sabila salaf, yoyote mwenye kuruka nidhamu hizi za kusoma, badala ya kuanza na kitabu cha kwanza cha pili akarukia cha 10, huyo amekwenda kinyume na njia ya salafu salih. Na yoyote mwenye kwenda kinyume na njia ya salafu salih, ikiwa ni amidan, kwa maksudi kabisa, dhalla, huyu amepotea. Na atakayekwenda kinyume na njia ya salafu salih mujtahidan, Kwa jitihada zake, zalla, huyo ametereza. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah. Ilmu daraja ya kwanza, hatua ya kwanza, step ya kwanza ya ilmu ni kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Walidhalika katika suratul Ankabut, aya hii ni aya ambayo khasa madduat adduatu ila Allah, madai wanatakiwa kuifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waliohifadhi Qur'ani katika vifua vyao, kawasifu ndio wenye ilmu pale aliposema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Qur'ani ni aya zilizo wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Walidhalika katika suratu Qaf Allah anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia katika Qur'ani kwa yule atakayekuwa anaogopa ahadi na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika dai yoyote ambaye hana Qur'ani ya kutosha, basi elewa ya kuwa da'wa yake bado ina mapungufu, kwa sababu Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'wa zako dalili utakazotumia tupitia katika Qur'ani, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Ndugu zangu Waislamu, nahnu ummatun, sisi Waislamu ni umma ambao rabbuna nurun, Mola wetu ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard wa nabiyuna nurun, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ama hakika ameshakujieni kutoka kwa Allah nuru, walmaqsudu bin nuri huna huwa Muhammad, wa kitabun mubin, pia imekujieni kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Na kitabu chetu Qur'ani tukufu ni nuru, ndugu zangu. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Katika suratu Taghabun Allah anasema muamini, faaminu billah, muaminini Allah wa rasulihi, na mtume wake, wan nuri alladhi anzalna, na nuru ambayo tumeiteremsha. Fanahnu ummatun, sisi ni umma, rabbuna nurun, mola wetu ni nuru, wa nabiyuna nurun, na mtume wetu ni nuru, wa kitabuna nurun, na kitabu chetu ni nuru. Fala yanbaghi lana an naisha fi dhulumat, hatupaswi hata dakika moja sisi kuishi ndani ya giza, tena kiza kinene kabisa. Ni aibu kubwa kabisa kwa Muislamu ambaye Mola wake ni nuru, mtume wake ni nuru, na kitabu chake ni nuru, naye bado akawa anaishi ndani ya giza. Nahnu sanusalu yawma alqiyamati anil Qur'ani alkarim. Miongoni mwa maswali tutakayoulizwa mimi na wewe Waislamu wa zama hizi, tutaulizwa juu ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilayk, shikamana na wahyi, bimaana Qur'ani ambayo imeletwa kwako wewe. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako weye Muhammad upo katika njia iliyonyoka. Wa innahu la dhikrun laka, hakika Qur'ani hii ni ukumbusho kwako. Waliqaumika, na ni ukumbusho kwa umma wako. Wa sawfa tusalun, sawfa tusalun fil mustaqbal, katika future mtaulizwa huko baadaye, Yaumul hisab, siku ya hisabu, mtaulizwa wewe Muhammad na umma wako juu ya Qur'ani tukufu. Hakusema wasaufa yusalun. Angalia lugha ya Kiarabu hii, nukta mbili zimekaa juu ya herufi imekuwa te, ikawa inamaanisha watakaoulizwa kuanzia Muhammadi mwenyewe mpaka wafuasi wake. Wasaufa tusaluna antum jami'an, ay anta ya Muhammadu wa qaumuk, na umma wako wote mtaulizwa. Laiti zile nukta mbili za te zingelihamia chini ikawa ye, ikawa ina maana wasaufa yusalun, na umma wako peke yao, wewe haumo, ndio watakaoulizwa juu ya Qur'ani. Lakini Allah akatumia taul mukhataba, te ya kumsemesha Muhammad na umma wake, akiwa na maana sote tutasimamishwa katika mahkama ya Allah, almahkama alilahiyya aladila fi samai sabi'a, mahkama iliyojaa uadilifu wa hali ya juu, mahkama iliyopo mbingu ya saba, mahkama isiyohitaji shahidi wala wakili wala wazee wa baraza. Nyote mtaulizwa. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Katika Suratul Furqan amelalamika Mtume na kusikitika na kumlalamikia Mola wake, anasema umma wangu hawa wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu kilichohamwa. Wallahi lau tamassakna bilqur'ani haqqa tamassuki, tungeshikamana na Qur'ani ukweli wa kushikamana, tukachunga hukumu zake, sharia zake, makatazo yake, amri zake, la umtirati samau alaina dhahaba, mbingu badala ya kunyesha mvua ya maji ingelinyesha mvua ya dhahabu. Lakinna subhanallah asbahna baidina anil qur'ani ma Allahu bihi alim, tumekuwa mbali na Qur'ani tukufu. Katika sisi wangapi ambao hawashiki Qur'ani wakaisoma isipokuwa kwa mwaka mara moja inapoingia mwezi wa Ramadhan, tena mwezi wenyewe wa Ramadhan, na Allah atufikishe salama hivi karibuni insha Allah. Na mtu akijitahidi pengine anahitimu mara moja tu. Salafu salih, al-Imam Shafi'i alikuwa akihitimu Qur'ani kwa siku mara ngapi ndugu zangu? Alikuwa akihitimu mashaf kwa siku mara mbili. Juzuu 60 anasoma kwa siku mara mbili. Hatta idha intaha Ramadhanu waqad khatama alquran alkarima 60 marra. Ramadhani inapokwisha, Shafi'i anasema alhamdulillah, nimehitimu Qur'ani mara 60. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imekaa katika damu yake. Kwa nini? Kwa sababu ulimi wake umeshazoea kusoma Qur'ani. Ama mimi na wewe, magazeti ya udaku tuna uwezo wa kusoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa 12 ndani ya dakika 10. Ukikabidhiwa Al-Baqara alfajiri mpaka dhuhuri pengine hujaimaliza. Anasema mshairi mmoja katika kuisifu Qur'ani, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila, la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu faatfi'u alqindila. Anasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin, hakika dini ya Muhammad aqwa, ina nguvu zaidi, wa aqwa muqila, na maneno yake yamenyoka zaidi. La tadhkuru alkutuba sawalifa indahu. Jamani, chonde msithubutu Kutaja vitabu vilivyopita, kutaja mbele ya Qur'ani. Mfano wa vitabu vilivyopita na mfano wa Qur'ani ni sawa na mfano wa kibatari, itakusaidia usiku wakati wa giza, lakini jua inapochomoza nuru ya kibatari haionekani hata kwa bahati mbaya. Jamani, zimeni kibatari, nuru ya jua inawatosha. Ina maana nuru ya Qur'ani imekuja kufunika vitabu vyote. Kitabu ambayo katika Suratul Hijri Allah ameweka ahadi ya kuichunga yeye mwenyewe pale aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliyeteremsha Qur'ani. Adh-dhikr huwa min asma'il Qur'an, ni katika majina ya Qur'ani. Kama inavyofahamika inaitwa Al-Qur'anu au Al-Furqanu, Al-Kitabu, Adh-dhikru, ina majina mengi kabisa. Sisi ndiyo tunayoilinda tokea karne 14 iliyopita, pamoja na maadui wa kitabu hichi kukithiri kwa wingi kabisa. Wallahi mastata'u an yudkhilu aidihim, wameshindwa kuingiza mikono yao ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamejaribu na kujaribu na kutengeneza Al-Furqani yao yenye takriban sura 77 ambazo sura zote hazina bismillah. Inaanza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aya zote za jihadi zikafutwa, aya zote za kufa za kunyanyuliwa kwa Isa zikafutwa, yote kutaka kuvuruga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Katika Suratul Fussilat akaisifu akasema wa innahu lakitabun aziz la yatihi albatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ni kitabu kitukufu kabisa. Upuuzi, batil, vitu visiokuwa na maana vikisema vije vivuruge Qur'ani havina uwezo wa kuifikia, hata vikija mbeleni au nyumani au kuliani au kushotoni, hakuna tena nafasi ya kudumbukiza kitu ndani ya Qur'ani tukufu. Walidhalika huwa nasikitika sana mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, misikiti mingi tunakodisha maimamu kutoka sehemu mbalimbali ya kutuswalisha tarawih. Wajanja wote tunarudi nyuma. Ramadhani kisha alhamdulillahi rabbil alamin, lakini Ramadhani ikiingia tu atafutwa hafidh wa kuwaswalisha watu. Sikiliza ndugu yangu, katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna ya kumchagua imamu msikitini alikuwa akitumia Qur'ani, akisema ya kuwa ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah, imamu atakuwa ni yule aliyemjuzi zaidi kuliko wote katika kuisoma Qur'ani. Katika riwaya nyingine a'lamuhum likitabillah, yule aliyemjuzi zaidi. Na kama wataringana katika Qur'ani, kwa wawili wakaringana wakawa draw, Mtume anasema angaliwe aliyomzidi mwenzake katika sunna. Wakiringana katika sunna, basi ateuliwe yule atakayekuwa mkubwa kwa umri kuliko mwingine. Sisi tunatumia nidhamu hii, tunateua maimamu kwa sababu ya kuangalia Qur'ani yao. Katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam, shuhadau Uhud, wakati anawazika wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, lakini alikuwa akiwauliza masahaba katika wale mashahidi, anasema nani alihifadhi Qur'ani zaidi kuliko wote? Atakapoambiwa ni huyu, alikuwa akimtanguliza shimoni kabla ya wenzake. Bali imekuja katika Sahihu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpa uongozi, uamiri katika misafara, katika vita, katika sekta zozote zile, alikuwa akimchagua mtu kwa mujarrad kwa kuhifadhi kwake Al-Ghamamatani, Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Atakayehifadhi Al-Baqara na Ali Imran, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwita mheshimiwa, na akasema hadhihi hiya alghamamatani, hizi ni wingu mbili zitamtafuta yule aliyoihifadhi siku ya Kiyama na kumwokoa. Al-Baqara na Alu Imran. Anasema moja ya wasemaji wa Kiislamu, salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaqu ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Waulizeni vijana, nasema vijana wa zama hizi, kuanzia Suratul Asri mpaka Suratul Qalam wamehifadhi sura ngapi hapo? Au hadithi ngapi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walizoweka kichwani vijana wa zama hizi? Kisha akaja akawachambua akasema, lakini vijana wa zama hizi ni mahodari wa kuhifadhi mafilamu. Ukikaa naye mkanda ushawekwa, atakwambia tukio litakayotokea kabla ya mchezo kuchezwa. Subhanallah, unajiuliza ni mara ya kwanza tunaangalia au ni mara ya pili? Huenda ikawa mara yake ya kwanza, kwa sababu amekuwa khabir, ana khibra kubwa sana katika masala ya kufuatilia filamu mbalimbali. Anajua baada ya hapa atapata teke ya kinyumanyume, atapata ngumi ya uso. Ndugu zangu Waislamu, kitabu Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo tumeambiwa katika Qur'ani, tunapo tatizo lolote linalotokea baina yetu turudi katika kitabu cha Allah, farudduhu ila Allahi war rasul. Bado Qur'ani tunayo. Qur'ani tuifanye kuwa dusturi yetu, nidhamu yetu, katiba chetu, kibla chetu, kioo chetu, maisha yetu yote tuangalie Qur'ani inasemaje. Hapo ndipo biidhnillahi ta'ala tutakuwa wenye kufaulu. Maadui wa Uislamu takriban miaka kadhaa zilizopita walikutana. Wanawachuoni wengi wanaelezea kadhia hizi, hata shekhe wetu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk, naamini kabisa Sheikh Nasr pia anazijua ibara hizi, alishawahi kuzielezea walipokutana, wakasema ili tuwamalize Waislamu, kitu cha kwanza kabisa akatoa mashaf akasema, kwanza la budda an nuqdiya au an naqdiya ala hadha alkitab, kitabu hichi kwanza tuhakikishe tukipige vita mpaka tukiteketeze. Akatokea ahmaq moja, mpumbavu mmoja, akaruka na akamnyang'anya bwana wake kile kitabu Qur'ani na akaichana mbele ya holi ile. Lakini kiongozi akamwambia, anta ahmaq, wewe ni mpumbavu, sijakusudia kuchana makaratasi haya. Kitabu hichi moja ya muujiza zake watu wake wamehifadhi kwenye vifua vyao. Utachoma mashaf zote, lakini watakutana mahafidhi mahodari wataandika mashaf nyingine. Namna gani tutatoa Qur'ani katika vifua vya Waislamu? Mambo waliokubaliana ndio hivi sasa yanafanya kazi.
Ambapo mtu anaweza akakaa miezi au miaka asishike Qur'ani, pengine akishika kuna msiba sehemu kapewa Qur'ani kwa ajili ya kumsomea marhum, pale ndipo atajisikia aibu, mwezi wake wa tano hakushika, na ameshika pale kwa dharura au ameshika kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo walioyapanga baadhi wamefanikiwa, lakini baadhi hawakufanikiwa. Tuwe macho na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urithi wa pili aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wa sunnati, na sunna zangu. Fama hiya sunnatu lughatan wa istilahan? Sunna maana yake nini kilugha na kisheria? Ulama lugha wanatuambia sunna kilugha maana yake min sanna yasinnu fahuwa masnun, ay as-sunnatu fi al-lughati at-tariqa was-sira sawaan kanat mahmuda am madhmuma. Hii ndio taarifu ya sunna. Maana yake ni njia, maana yake ni mwendo, mwenendo, iwe njia iliyo nzuri au njia iliyo mbaya. Waweza kusema hii ni sunna ya Bob Marley, kilugha ikakubalika, maana yake hizi ni njia za Bob Marley au huu ni mwenendo wa Bob Marley. Ama kinachozingatiwa sunna si taarifu ya kilugha, bali kinachozingatiwa ni taarifu ya kisheria. Fi istilahan au fi istilahi, na katika istilahi sunna manake alhadiyu alladhi kana alayhi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni uongofu na njia aliyokuwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo sisi hatuangalii sunna kwa taarifu ya lugha, ambapo ni njia iwe nzuri iwe mbaya inaitwa sunna. Lakini sisi tunaangalia kisheria. Ukisikia sunna maana yake si kila njia, bali ni taarifa kisheria, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake uongofu wake, mwenendo wake, njia zake, taratibu zake, nidhamu zake na masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, pia hatuwezi kupiga hatua na hatuwezi kufanikiwa Waislamu wa zama hizi hasa ikiwa hatuko tayari kuenzi na kufufua na kuzihuisha na kuziendeleza na kujipamba kwa ujumla kabisa na sunna za bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema msemaji mmoja, ta'si rasula wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fil qiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamwasi Mtume Muhammad huku unadai wewe unampenda sana, na apa ya kuwa madai yako haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, laiti mapenzi yako yangelikuwa ya kweli kabisa juu ya Mtume Muhammad ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mtu mwenye kupenda kwa anayompenda anamtii. Waulize vijana, anapopata mchafu mwenzake barabarani, girlfriend, namna anavyompelekesha, akibipu tu moyo unastuka, anapiga, mpenzi mtumie $5, anatuma hapo hapo. Mamake ambipu, huyu bi mkubwa naye bwana, sio anataka kuniambia nini mimi? Kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yeye kapenda sana kule, ndio maana anakuenzi. Na wewe kama unampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la shaka unatakiwa mwenzi sana. Ndugu zangu Waislamu, angalia mtu anavyompenda mtu.
Namna anavyopenda kujifananisha naye. Maaire wale wanaofuga rasta, wanamwenzi mtu wale. Nyinyi mnamjua wanamwenzi nani? Semeni. Bob, sio? Kuna wale wanaofuga nywele, wake kwa waume, anafuga nywele mpaka anazikamata na mavitambaa. Zile ni mila na mapenzi. Kuna mtu anaigwa pale, wanaoitwa masingasinga, sio? Vijana sasa hivi ukikutana naye, vijana wa zama hizi, illa man rahima Allah, mtazame kichwa chake, atapiga upara bichwa lote, anabakisha kibwenzi kama jogoo anayetaka kuwika. Kamwiga mtu huyo, mapenzi haya. Kamwiga nani? Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini. Vijana wanapenda mpaka wanaiga, mpaka unyoaji sasa hivi wanaiga. Mapenzi haya. Wengine akishamkubali mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava, ataanza kutembea kama yeye, anakanyaga vidole vya mbele kama kavaa spiringi na mikono anarusha yo ya yi, nasema nakwenda narudi, nasema nini wewe? Kupenda huko jamani. Sasa hebu nasi tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wangapi wamempenda mpaka wakaamua kujipamba na sunna zake sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu wallahi inafika sehemu nuqallil an sha'ni sunna, sunna tunaifanya kuwa kitu kidogo sana, mpaka tunathubutu kusema as-sunna yuthabu fa'iluha wala yuaqabu tarikuha. Sunna bwana, atakayefanya sunna yoyote anaandikiwa thawabu, na atakayeacha sunna hapati dhambi. Hizi ibara ndio zilizowatia watu uvivu mpaka wengine hawana haja ya kuihtam kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Muawiya ibn Sufyan, katibu wahyi Rasulillah, miongoni mwa waandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walio wachache kabisa, Muawiya alikuwa miongoni mwao. Siku moja masahaba wamemkuta kuna kipindi amecharuka, vifungo vya kanzu yake anaviachia. Anaambiwa wewe, na alikuwa mnene mashaallah. Riwaya zimekuja, khutba za Ijumaa zilikuwa zikimshinda kwa kusimama kwa sababu ya ubonge wake, alikuwa akikaa huku akisoma khutba akiwa amekaa. Sasa unatuonyesha kifua, unatutisha na kifua chako. Anasema la wallahi, nimekaa na Mtume kipindi fulani, nilikuwa nikimkuta akipenda kufungua vifungo vyake vya kanzu yake, na mimi namwiga Mtume Muhammad. Kuna uwezekano mkubwa kabisa Mtume kufungua zipu ya kanzu au kufungua vifungo vya kanzu hakuwa na maana ni ibada au afatwe. Maskini pengine alikuwa anasikia joto, lakini masahaba walikuwa wanaiga anachokifanya. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, idha ishtara habhab. Sisi kule Mkalla Yemen tunaita habhab, tikiti maji. Akinunua tikiti maji sokoni, wallahi haiko tayari kulikata. Anakuja kwa Bibi Aisha anamwambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kukata tikiti maji alikuwa akianza anza vipi? Hapo pia kuna sunna, hata kwenye kula kuna thawabu ya kukata tikiti maji. Masahaba namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi ya kujipamba na sunna zake. Katika hadithi iliyokuja katika Sunanu Sahihi Abi Dauda na katika Jami'u Tirmidhi, hadith ya Irbad ibn Sariyah aliposema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idha baligha hatta dharafat minha aluyun wa wajilat minha alqulub faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'idhatu muwaddi' Faausina. Alisimama siku moja Mtume, alitoa khutba kali sana, na kawaida yake khutba zake za Ijumaa macho yanabadilika kuwa mekundu mpaka mshipa wa katikati ulikuwa ukichomoka ukionekana, namna alivyokuwa mkali wa kukhofisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakasema khutba hii ya leo sote tulitokwa na machozi, nyoyo ziliingiwa na hofu za hali ya juu. Tukamwambia Mtume, huenda ikawa ni khutba yako ya mwisho, kana kwamba unatuaga kwa khutba hii, hebu tuusie we Mtume Muhammad. Akasema, alaikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah, wassam'i wattaa, na nakuhusieni kuwa wasikivu, muwasikilize viongozi wenu na muwatii. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama kiongozi atakayechaguliwa juu yenu atakuwa dhalili, mtu mweusi, mtumwa tu. Anaongea na Makuraishi wanautamba na uweupe wao na Waarabu wao, anawaambia hata kama huyo mweusi mnayomdharau akichaguliwa kuwa kiongozi, hamna budi ya kumtii na kumsikiliza. Kisha akasema, fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani yoyote katika nyinyi atakayepata bahati ya kuishi muda mrefu ataona ikhtilafu nyingi katika umma wangu. Fa alaikum bisunnati, kipindi ambacho umma zitagawanyika, zitakuwa madhehebu mbalimbali na makundi mbalimbali, nyinyi angalieni msiungane na dhehebu lolote, nyinyi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna ya makhalifa wangu hawa wanne walio waongofu. Addu alaiha binnawajid, muyang'ang'anie kwa magego yenu, kwa meno yenu. Mayahudi waligawanyika mila makundi 71, Manasara 72, umma wangu watagawanyika 73. Sisi tumekuwa too much kuliko hata wao. Akasema wote hawa watakwenda motoni isipokuwa mila moja, kundi moja. Wakastuka masahaba, akina nani hao? Akasema alladhina kanu ma kuntu ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa watafuata Uislamu ulio sahihi niliyokuwa nikiufuata mimi na masahaba zangu. Walidhalika, katika sheria jambo atakalolifanya Abu Bakar baada ya Mtume huwezi kulita bid'a, kwa sababu Mtume aliwapa ruhusa, alisema alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai rashidin. Atakalolifanya Umar ni haifai kulita bid'a, wala atakalolifanya Uthman wala Ali, kwa sababu Mtume anasema fuateni sunna zangu, njia yangu, mwenendo wangu mimi na masahaba hao wanne. Kinyume na hao wanne fihi nadhar, huko sasa inategemea. Ndugu zangu Waislamu, as-sunna, nahnu fi zaman au innana fi zaman asbaha al-ma'rufu fihi munkaran. Tupo katika zama zilizokuwa ngumu sana. Tupo katika zama ambazo mema yanabadilika, yanaonekana ndiyo mabaya, walmunkaru ma'rufan, mabaya ndiyo yanaonekana mema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika vitabu vya As-Sunan ametabiri ya kuwa miongoni mwa alama za kiyama, la taqumu saatu hatta yukhawana al-aminu wa yusaddaqa al-kha'in, hatta tataqallab al-umur. Kiyama haitosimama mpaka mambo yabadilike, ya change. Waovu ndio wataonekana wema, wema ndio wataonekana waovu. Sunna itaitwa bid'a na bid'a ndio itaitwa sunna. Waaminifu wataonekana si waaminifu tena, matapeli ndio wataonekana waaminifu. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutabiri kwake alama za kiyama, hivi ndivyo alivyosema. Wallahi, tupo katika zama ambazo Al-Imamu Yahya ibnu Yahya An-Naisaburi, Sheikhu Al-Bukhari wa Muslim, Mwalimu wa Al-Imamu Al-Bukhari na Al-Imamu Muslim alikuwa akiitwa miongoni mwa walimu wao Yahya ibn Yahya An-Naisaburi. Alikuwa akipenda kusema kama ilivyokuja katika kitabu cha Siyar A'lamu Nubala mjaladi wa 10, kitabu cha Al-Imamu Dhahabi, kitabu adhimu kabisa. Alikuwa akipenda kusema Al-Imamu Yahya ibn Yahya An-Naisaburi, adhabu ani sunnati afdalu min al-jihad. Jamani, kuitetea sunna za Mtume Muhammad, kuzienzi sunna za Mtume Muhammad, kufuata sunna za Mtume Muhammad, kujipamba na sunna za Mtume Muhammad, anasema mimi Yahya ibn Yahya An-Naisaburi ninaona ni bora kuliko hata kupigana jihadi katika njia ya Allah. Na imamu mwingine Abu Ubaida Al-Qasim ibn Sallam, naye kama alivyopokea Al-Khatibu katika kitabu chake kilichokuwa maarufu, naye anasema ya kuwa almutamassiku bisunnati kalqabidhi ala aljamri, yoyote mwenye kuenzi na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sawa na mtu aliyeshikamana na kaa la moto. Kisha akasema wa huwa alyawma afdalu indi min ad-darbi bisuyufi fi sabilillah, nami naona aliyekamatana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi kilichokuwa kigumu, hakujali ya walimwengu juu ya kufuata kwake na kuenzi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo anasema mimi namuona zama hizi ni bora mbele ya Allah kuliko atakayechukua upanga akaenda kupigana jihad fi sabilillah. Wallahi inasikitisha leo Waislamu hata tunapolala hatulali kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana kila siku majinamizi yanatufata, tunaota manjozi mabaya mabaya, hatulali na udhu kwa kumwiga Mtume Muhammad, hatusomi almuawidhat birabbil falaq birabbin nas al-ikhlas, tukapuliza katika mikono tukajipaka mwilini, hatusomi zile nyiradi alizotuelekeza, hatusemi bismika Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa namutu wa ilaika almasir. Asubuhi na hatusemi hivyo hivyo, hatumsalii Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 10 wakati tunalala na mara 10 wakati tunaamka, ambapo yeye amesema atakayeniswalia mara 10 wakati wa kulala na mara 10 wakati wa kuamka, halat lahu shafaati yawm alqiyama, huyo ataingia katika wale ambao nitakaowatetea siku ya Kiyama. Leo utamkuta Muislam hata akiwa anakunywa maji atakunywa kwa mkono wa kushoto, kisa mkono tayari umechafuka na wali, naogopa kuchafua kikombe. Amesahau ya kuwa kikombe hichi hata kama hakugusa kwa mkono ambacho una athari ya wali, ukarudi msafi vile vile, wakina mama lazima jikoni waoshe tena upya. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Kwa nini sasa? Alimwona mtu siku moja anakula kwa mkono kushoto, akamwambia badilisha mkono, akasema la astati', siwezi ewe Mtume. Akamwambia walan tastati'a, na hutoweza. Amemwapiza manake. Akasema ma mana'ahu illa alkibru, hakuna kinachomkataza kula kwa mkono wake wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia isipokuwa kibri yake tu. Na wallahi mkono haukuweza kufika kwenye kinywa chake, umeparalyze. Mpaka wakati wa kuvaa Mtume Muhammad anatanguliza mguu wa kulia, anavovaa nguo mpya anaomba dua maalum. Anapomwona ndugu yake amevaa nguo mpya anamwambia ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Anakataza ukitembea na viatu viwili, kimoja kimekatika ukatembelea kimoja, anasema shetani ndiye anatembelea kiatu kimoja.
Amekataza unapokuja sehemu unatoa mkono, mheshimiwa yuko upande wa kushoto, mdharauliwa yuko upande wa kulia, ukamruka yule ukaenda kumsalimia mheshimiwa, khilafu sunna, ukaenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka siku moja wakati anagawa maziwa, Abu Bakar as-Siddiq, hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume Muhammad. Au hamjui kama Abu Bakar ndo kipenzi cha Mtume? Anaulizwa katika hadithi, man ahabbu nnasi ilaika, akaelewa vibaya akasema Aisha. Nani unayompenda katika watu wote? Akasema Aisha, mke wangu. Akaambiwa tukusudie wake zako, tunakusudia masahaba zako wa kiume. Akasema idhan abuha, basi kama hamkukusudia wanawake basi mnakusudia wanaume, ninayempenda kuliko wote ni Abu Bakar as-Siddiq. Anagawa maziwa, bedui yuko wa kwanza, Abubakar yupo kushoto, yuko mwisho. Akamwambia Abubakar, nikupe wewe kwanza? Akasema naam ya Rasulullah, nipendelee mimi. Akamwambia al-ayman fal-ayman, kulia ni kulia bwana. Akaenda kampa mtu asiyemjua. Ni sunna ambazo leo ukizifanya utabezwa, utaambiwa anajifanya sunni sana huyo. Ndio maneno yaliyopo, tunavunjana nyoyo sisi. Weka kidevu kidogodogo, tutatungwa majina, majina yote utapewa, kana kwamba katika vitabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ndevu. Sisi kwa sisi tunakwazana, sisi kwa sisi badala ya kupongezana. Basi kama kuna kaida ndio inasumbua watu, sunna ukiifanya utapata thawabu, usipoifanya hupati dhambi. Kama kaida hii ndio inatusumbua, basi ujue ya kuwa aliyefanya amekuzidi, anapata thawabu. Wewe umeacha hupati thawabu. Kwa nini umvunje moyo ndugu yako huyo? Ndugu zangu Waislamu, naona muda wa Isha umeingia. Nitumie dakika 3 kumaliza, tuadhini inshallah na tuweze kusali ili tuweze kufanikiwa. Ndugu zangu, alhallu, suluhisho ni kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asija katokea mtu akasema kuanzia leo sitochukua kauli ya Shafi'i wala Malik wala Abu Hanifa wala Ahmad ibn Hanbal, tunaambiwa kitabu na sunna. La, kitabu alkitabu wa sunna ala fahmi salafi lumma, kwa fahamu ya wema waliopita. Sisi hatuna fahamu kubwa kusema tutaweza kuelewa sisi wenyewe kitabu na sunna bila kuwategemea wanawazuoni wetu hao wakubwa kabisa. Wallahi nilikuwa natamani kuleta akwali zao, namna wanavyowahimiza wanafunzi wao, wanawaambia mtakapoona kauli zetu zinakwenda kinyume na kauli na kitabu na sunna, acheni kauli zetu, fateni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa yule atakayehitaji zaidi, iko mada ambayo nimeitoa Burundi mwezi huu wa 4 uliopita, msimamo wa maimamu wa 4 juu ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ziada labda mtu anaweza akatafuta CD hiyo, anaweza akapata kauli ya maimamu hawa kwa mapana na marefu. Wasia wangu kwenu ndugu Waislamu, kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu wa mwisho kwa madai, wahadhiri wa Kiislamu, wanaharakati wa Kiislamu, wasiwe nyuma katika kuhubiri kufata kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni aibu leo utamkuta muhadhiri hodari, dai hodari, ana daur adhim katika da'wa zake, lakini ukichunguza mada alizokuwa nazo huwezi kukuta akizungumza mada akisema leo tutaishi na umuhimu wa sunna A to Z, risali moja akawa anazungumzia utukufu wa sunna za Mtume au kumfuata Mtume Muhammad au kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au angalau akawatahadharisha watu na bid'a. Bid'a ziko, hata kama kuna hasana na sayia ziko hizo hizo sayia, tuwaweke watu wazi, tuwaambie bid'a ambazo hazifai. Lakini leo ukionekana unasema maudhui yangu leo nazungumzia umuhimu wa sunna, unaambiwa wale wale masuni hao. Ina maana hatuna haki ya kuzungumzia umuhimu wa sunna.
Qur'ani haikuzungumzia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Hadithi niliyofungulia muhadhara wangu, kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Allah na sunna zangu. Ukisikika leo unasema maudhui ya khutba yangu, muhadhara yangu, Waislamu nataka niwatahadharishe na ubaya wa bid'a, watu wanastuka sema oho, washaanza tayari. Jamani, haya mambo yapo, tumetahadharishwa kwenye dini, wanawachuoni wametutahadharisha, Mtume ametutahadharisha pasina kutaja bid'a ni zipi, kulinda umoja wa Kiislamu. Basi kuzungumzia jumlatan, kuna kitu kinaitwa bid'a na ni vitu vibaya. Salafu salih wanasemaje juu ya bid'a na wanasemaje juu ya sunna? Lakini leo kila mtu ananyamaza, haitakiwi haya kusemwa. Ndugu Waislamu, ili tufanikiwe tufuate kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu fiha alhabibu almustafa. Katika bango la chuo hicho ukichungulia hapo nje utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, taraktu fikum amraini, nimekuachieni vitu viwili, ma in tamassaktum bihima, mkiwa tayari kushikamana navyo, lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea baada yangu milele. Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم احفظ شيخنا ناصر، احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه، ونعوذ بعظمتك جميعا أن نغتال من تحتنا. اللهم جمله بالعافية والسلامة، اللهم وحققه بالتقوى والاستقامة، اللهم رده إلى المنبر ردا جميلا، رده إلى المنبر ردا جميلا، واجعل ما قام به في ميزان حسناته، ونحن جميعا يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Kishki TV, nuru ya dini yako.